Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu Jifunze Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa leo tunaenda kutizama maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Qur'an, akitueleza na kutuapia katika masiku 10, akisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr, na apa na alfajiri na masiku 10. Bila shaka ni masiku ambayo kwamba yametuelekea mbele yetu. Ni lazima tutambue haya masiku yana mafundisho gani ndani yake. Kwanza kabisa, masiku haya huwa tunakamilisha nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu ambayo ni Hijjul Baiti, ni kuizuru na kuikusudia nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya kuwa kuna wageni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao kwamba wamebakia kwenye miji yao, kuna amali tofauti tofauti ambazo kwamba ni lazima wewe kama mfasi wa Mtume Muhammad ulazimiane nazo, usuhubiane nazo, ili wenzako wakitekeleza ibada ya hija na wewe huku unatekeleza sunna ambazo kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amezifundisha, amezieleza na ilikuwa ada yake ama tabia yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoapa na jambo, jambo hili linakuwa kubwa. Na tuelewe na tukumbuke masiku haya 10 ndo kulipatikaniwa kiswa cha Sayyiduna Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Na Sayyiduna Ibrahim katika tarehe ya Uislamu, huyu bwana ana tarehe kubwa sana ambayo yafaa kwa watoto wetu tuwafundishe, kwa wazee wetu tuwaeleze, tujue Ibrahim alikuwa ni nani, daawa yake ilikuwa namna gani. Ndani yake hizi siku 10 ukapatikana mtihani mkubwa na balaa kubwa ambayo kwamba Mola mwenyewe ameeleza ilikuwa ni balaa kubwa, ni Ibrahim kumchinja mwanawe Ismaili alayhi salatu wasalam. Ndani ya masiku haya kulipatikaniwa Sayyidina Ibrahim kutengana na kipenzi chake na Sara, kutengana na vipenzi vyake na Hajara na Ismaili alayhi salatu wasalam. So haya masiku twamkumbuka sana Sayyidina Ibrahim kwa jumla, na Allah akatuambia ndani ya Qur'an, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Allah naye akaapa nayo, walfajri, na apa na alfajiri ambayo kwa maana siku ya Idi katika mufassirina wa Qur'an, walayali na ashr, na haya masiku 10 kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 10 ya Dhulhijja. Kwa hivyo muhimu sana tufahamu tuko katika masiku gani, masiku yenye khairi, masiku yenye baraka. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kutekeleza ibada mbalimbali, amali mbalimbali ndani yake, na Mola turidhie. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.